Wa eneo la balozi tawi la Lupanga. Tarehe isiyofahamika nilifiwa na ndugu yangu ambaye alikuwa anaishi mazingira ya mbali sana. Alikuwa anaitwa Agustino Singoifwe Msanga. Lakini katika mwenendo wa mazishi yale ilionekana alikufa mazingira ya mchana, na ikaonekana serikali ya kijiji iliweza kusimamia yale mazishi, na mazishi yale yalifanyika tulizika muda wa saa 1 usiku, kwa maana tulishindwa kumuondoa na kumpeleka mochwari Mlangali kwa kuepukana na gharama. Kwa hiyo jambo hili kwa mazingira na mengine ambako wameendelea wenzetu kututangulia mbele ya haki, wameendelea kuhofu mtu akifa hawatoi yowe, hawalii na ni kukaa kimya.
Yupo bibi mwingine kule nyuma amesema na wenyewe walisikia
Siku ya pili yale maiti inatolewa kinyemela, huku ikiwa imeonekana kwamba amekufa leo, kumbe mtu alikufa jana. Asante.
Naitwa Mzee Kaduma.
Ile naipiga pending, kama unafanya ile fanya.
Kwa kweli jambo hili linatuletea shida,
Ile mahusiano. Ile ya mahusiano.
na cheo changu mimi ni balozi. Hata hapa mlipokaa kwenye mkutano huu ndio eneo langu la kiutawala. Kwa hivyo mimi mwenyewe nilifiwa na mdogo wangu. Mdogo yule tulikuwa na misiba mingi, alizikwa usiku baada ya kuonekana kuna misiba mingine. Kaburi ile lilizikwa kwa sababu ya uchovu wa wazikaji, lile kadidimia. Tunaendelea kuleta imani potovu kutokana na mambo kama haya. Maiti yanazuiliwa hospitali, na kutokana na kuzuiliwa tunalazimika kutouona mwili wa marehemu, kumzika kwa haraka na kumzika katika mazingira yasiyo kiimani ya Kibantu. Mheshimiwa Mbunge, kitu hiki kipo. Ninayesema ndio mimi nilikuwa na mdogo wangu. Kwa hivyo jambo hili lipo, na kwa sababu Mheshimiwa Mbunge wewe ndio mwakilishi wetu, hili ulichukue. Kufa kwa mtu sio anakufa kama mnyama, ni binadamu, ana heshima zake, azikwe kwa taratibu za Kibantu. Asante sana.
Mimi majina yangu naitwa Zebedayo Cosmas Mgaya, ni mkaaji wa hapa, na ninachokizungumza na ambacho nimekizungumza mbele ya mbunge pia ni juu ya sijui ni sera, hamasa au sheria iliyojitokeza miaka ya jirani, potelea mbali. Pamoja mimi ufahamu wangu naojua, ingawa wengi hawajui kwamba sheria ya afya inasema maiti haitakiwi kuishi na watu na wazima. Hiyo ninajua. Lakini sasa inayotumika sasa kwanza ni kama mradi, sijajua ni kwa serikali kuu au ni halmashauri, kwa sababu maiti ile ikilala mochwari kuna ada si chini ya shilingi 50,000 waliopeleka wanasema. Lakini jiografia ya Watanzania katika Ludewa mochwari iko wilayani na kituo cha afya Mlangali, ambapo sasa miili iliyokufa tarafa ya Mlangali yote inatakiwa ipelekwe pale. Swali, wakifa watu vijiji vyote, labda kuna maiti 20, je, kuna mochwari inaweza kutosha kubeba hiyo miili? Je, ni kila Mtanzania akifa ndugu yake ana uwezo wa kukodi magari kilomita 20, 30 akapeleke mwili kule na kesho akodi gari lingine arudishe wazike? Lakini adha yake ndio hiyo sasa, kwamba bado watu kuambiwa kwamba ni kosa na wanaweza kushtakiwa na kulipa au kufungwa. Sasa kama mtu amekufa muda ambao hawawezi kuzika leo hii, basi ndio hiyo wanafungia na kwamba kila mmoja asikubali kwamba hapa amekufa mtu na kwamba tusiwasilie. Kwa hiyo watu wanabaki wanagugumia, wananani hivi mpaka kesho kuche kaburi lichimbwe, wajifanye ndio ametoka kufa. Ametoka kufa ndio sasa wazike. Sasa ni kero. Kero hiyo kwamba hizo gharama ambazo ziko kwenye mamochwari, gharama za kusafirisha mwili na kurudisha, na hizo kero sasa, kwa nini isiangaliwe hilo, na kwamba heshima ya mtu aliyekufa ana thamani kwa ndugu zake, Ndio ninashauri na nilichoweza kumweleza mbunge kwamba kama ni mradi mzuri au kwa Wizara ya Afya ama kwa halmashauri zetu, basi wajenge mochwari kila kijiji, mahali ambapo mtu yeyote kwa begani au kwa nini anaweza kufikisha kwenye mochwari iliyopo jirani. Badala ya hii watu wamewekwa katika tishio, na Watanzania ni kweli waoga wanatekeleza. Yap, sasa ili asitekeleze hilo kwa kuepuka gharama hizo, basi ajifanye hajafa mtu.
Na huwa inatokea nini au inakuwaje kwa mtu ambaye ameshindwa kupeleka maiti mochwari lakini imefahamika kwamba amelala na maiti?
Kimsingi mimi sijatendewa, lakini kuna baadhi ya watu wananiambia kwamba kuna unatakiwa ukamatwe, na watu wameshawahi kujibu na nafikiri na kulipizwa, kwa sababu inakuwa ni jinai, yani unachukuliwa kama jinai. Na ndio maana watu wanaficha, wameshaarifiwa hili, kwa hiyo ndio maana wanaficha kwamba mtu hajafa au nini au nini. Labda wenye roho ngumu kama mimi hivi, kwa mfano mimi juzi juzi hapa amekufa mgonjwa wangu, lakini niliwaambia watu wazi kwamba mimi sina hela ya kupeleka kukodi gari nimpeleke marehemu wangu Mlangali, na kesho nikodi gari lingine, leo sina, ila mimi nimejiweka tayari, mwenye kunichukua nichukue, kama ni kushikwa nishikwe, kushikwa nishikwe, mimi nalaza mwili, kesho watu wanizikie, kwa sababu siwezi kufanya kitu kilicho nje ya uwezo wa kibinadamu katika hali ya kawaida.
Gharama za kusafirisha mwili kutoka hapa mpaka Mlangali na kurudisha mpaka hapa inakuwa ni shilingi ngapi na ni kilomita ngapi?
Toka hapa ninapozungumza ni kilomita 10 na gharama zake ni si chini ya shilingi 40 mpaka 50. 40 mpaka 50. Na kama ilivyo sijui nayo hii sheria na ile imejengekaje kwamba ukishasafirisha maiti gharama ni tofauti na anayesafirisha mahindi. Anao anayesafiri. Kwa hiyo lazima wewe mwenye maiti gharama inakuwa kubwa kuliko mzigo mwingine.
Na gharama ya kulaza maiti kule ni kiasi gani?
Wanasema sijathibitisha, lakini wanasema si chini ya 50,000. Yaani ukishalaza utakapochukua asubuhi si chini ya 50,000, na zinaweza zikaambatana gharama zingine, kwa sababu utasikia kuna muosha maiti, sijui maiti imeoshwa, sijui na nini. Kwa hiyo kuna gharama zitakazoambatana. Hii kero ya maiti mochwari na namna ya kutoa hii kwa kweli ni ya kitaifa, isipokuwa mimi imenihofisha hii ya kulazimishwa watu walio pembezoni wapeleke kwenye mochwari ambayo iko mbali sana. Hii ndio mimi nimefika mahali kwa kweli nimejitoa kwamba nikasema kama anakufa wa kwangu kama alivyokufa wajuzi, nisema nalaza ili nifanyiwe hilo wanalotaka kufanya, wanalo waliopanga kufanya nifanyiwe. Na bahati nzuri mpaka saa hizi sijui bado wanapeleleza, sijachukuliwa ili nikajibu kulala na mwili, kulaza mwili nyumbani mwangu wa maiti nyumbani mwangu.
Shukrani sana.
Idhisha juu ya jambo hili, lakini yapo mambo mawili. Jambo la mwanzo, kwanza, kwa desturi zetu za Kitanzania na Kiafrika, tunawaheshimu sana ndugu zetu wanaotangulia mbele za haki, na tumekuwa na desturi na tabia za namna ya kuwahifadhi. Tumekuwa tukiendelea hivyo mpaka pale dunia ilipokumbwa na matatizo. Lakini kwenye maeneo ambayo wanaondoka kwa matatizo yaliyopo, viongozi wa afya wamekuwa wanatuarifu na kutoa tahadhari kwamba mwenzetu huyu aliyefariki ameondoka kwa tatizo hili. Nafikiri mnanielewa ninaposema hivyo. Yapo matatizo ambayo sasa hivi yamekuwa yakitokea, mtu akiondoka kwenda mbele za haki, basi taratibu zake za mazishi zimekuwa zikiendeshwa kwa tahadhari zaidi. Lakini jambo hilo ni baada ya kuthibitishwa na wenzetu wafanyakazi kutoka idara ya afya kwenye vituo vyetu vya afya, wakituthibitishia hivyo, na wananchi wataarifiwa kwamba tunafanya hivi kwa sababu 1, 2, 3. Lakini kama jambo hili halikuwa na hoja hizo, basi kama chama tunaliacha kwa mkuu wa wilaya, kwa sababu mwakilishi wake yupo, lifanyiwe ufuatiliaji ili tuone kama kweli lilifanyika katika misingi hiyo, basi wahusika waarifiwe Kwamba jambo hili lilifanyika kwa sababu 1, 2, 3. Na kama halikufuata utaratibu, basi ofisi ya mkuu wa wilaya tunaagiza kama lilikuwa la kiuonevu, halikufuata utaratibu, linakiuka mila na desturi za watu, basi kama chama tutapenda kupata taarifa na hatua gani zimechukuliwa juu ya yule aliyekiuka taratibu hizi.